Swali langu la kwanza ni kuhusu wanaume nao. Wanaume wakorofi sana, wengine wanawake wengine ni wazuri, wanaswali wao, lakini wanaume hawataki. Sasa mwanamke huyu si haki kudai talaka yeye? Alafu kuna huu ukoshaji wa kutoa cha baba kile, kuna pesa fulani zinakuwa zinatolewa zile, wengine mtu anakuja kubakishana ile masanda nini nini, alafu baadaye unakuja utasikia kumbe talaka cha wazee.
Cha wazee.
Hichi vipi hichi cha wazee hichi? Kina nguvu gani?
Maswali mengine magumu. Inabidi useme kweli. Jamani, Sheikh Alfani kwani si anakuja hapa? Maswali mengine muulize yeye. Mimi nafikiria Sheikh hapa mbele hapa, nakumbuka kama sikosei au tumepita nyuma, atazungumzia hiyo habari. Sawa? Labda kwa faida kidogo tu kwamba tusiitie shubha ile 300,000 inayoitwa ya wazee. Sawa? Tusiitie shubha, tuisafisheni, tuwe na dhana nzuri. Kuisafisha ni vipi? Kuisafisha, wewe mtoaji usitie nia ya haki ya wazee. Wewe tia nia kwamba hii ni katika mahari ya huyu mwanamke ambaye nataka kumuoa, au wazee tena watajijua wenyewe. Na ukichunguza ndivyo ilivyo. Tunaelewana eh? Ukichunguza ndivyo ilivyo. Ile 300,000 ile nayo inakwenda kule kule kwa yule mtoto wa kike. Sawa? Patatunuliwa pale kisahani. Kisahani kile wajaekewa wewe, na kama hujaekewa wanunua kisahani ulikinunua. Sawa? Zile 300,000 ndio umenunuliwa kisahani, kibakuli cha kauri cha kutiliwa mchuzi chenye maua maua, zile 300,000. Sawa? Sahani ya kupendeza, hot pot la kuhifadhi chakula kiwe moto. Tunaelewana eh? Ni zile 300,000. Sasa ukichunguza utakwenda kukuta kwamba hili swala tutalizungumza hapa mbele. Sawa? Tutalizungumza hapa mbele. Wiki ijayo fuatilia inshallah. Sababu muda utapotea bure, tutavunja uzuri wa ama hili la kwanza kwamba huyu mwanamke iwe vipi. Nafikiri tumeshajibu hapa. Au sio? Tumeshalijibu hapa nyuma kwamba mwanamume na yeye ni mkorofi, hataki kuswali, au sio? Mlevi, mvuta sigireti, nataja tu. Sawa eh? Huyu mwanamke vipi? Tushalijibu hapa, huyu mwanamke si mwema, na anayechagua si mwanamume tu, na mwanamke anafanya nini? Anachagua. Tumesema hapa nyuma. Kwa hiyo akiwa katika mazingira hayo mwanamume hafai. Hafai, mpigaji, tukanifu, mdhalilishaji, anamsumbulia, haya yote hayafai. Aelekezwe, imeshindikana basi inabidi waachane, kwa sababu haiwezekani kuishi kwenye ndoa hiyo. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo tukiingia hicho, narudia tena kusema jamani, narudia tena kusema, kawaida ya hivi vitabu unaposoma, kawaida yake hivi vitabu ukisoma, hasa vitabu ukisoma, sio mikarara eh? Ukisoma mikarara mambo haya si sana kukuta. Ukisoma vitabu kama hivi vya kisheria ndiyo utakuta mambo kama haya. Kwa hiyo unapokuta mambo kama haya inabidi uingie kwenye ile fani usome. Kwa hiyo sisi tumeshaikuta hii, inabidi tutafute kitabu tukisome ili tufanye nini? Kwa sababu maswali yapo tele. Sawa? Yapo mengi tu. Tutafute hicho kitabu tukisome, tuondoe huu utata. Na wewe utakwenda utaanzisha taalimu ya nyumbani, utawasomesha watoto na mkeo ili waweze kujua. Sawa? Inshallah. Naam.
Kwa mfano nimekuja kukosewa mwanangu ama ndugu yangu, lakini kijana huyu baada ya kumchunguza hatukuona tatizo lolote, lakini kumbe alikuwa mlevi wa bangi na pombe yake alikuwa akitoa moja kwa moja. Sasa baada ya kuoa zile tabia zake akaanza kuzionyesha tena, hapo tunafanyia
Tumepita hapa nyuma. Sawa? Tusikilize kwa makini tukisoma eh?
Kwamba mwanamme anapomtaka mwanamke anatakiwa aende akapose amuone, na mwanamke amuone mwanamme, si ndio? Hapa kuna kosa. Posa kwa lugha ile tunaita uchumba. Ule uchumba maana yake ni kuchunguzana, kila mmoja amchunguze mwenziwe, ajue we una ndugu, una watoto, una makaka, una watu chungu mzima, utatakiwa kuwatuma kufanya uchunguzi. Hakuna mtu, hatujazoea sana haya, mtu anakuja kuposa leo halafu kwambia kesho nataka harusi, aghlabu. Na hata kama ni aghlabu ikitokezea kwa mtu uliyekuwa humtambui, huwezi kukubali moja kwa moja kumpa mke. Inabidi kwanza panakaa miezi miwili, mitatu, minne, sawa, mitano. Hapa tunachunguzana, utajua tu. Lakini kikubwa zaidi ambacho Waislamu hichi ndo tumekosea sana, kwenda kutaka ushauri kwa Allah au kwenda kuuliza kule kwa yule mwanamme kwao, ana rafiki zake huyo, ana wenzake huyo, utaangalia wenzake nani, watakwambia tu. Watu walipokuwa wakiposwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kwa Mtume Rasulullah, fulani kaja ataka kunioa, unanishauri vipi? Mtume anapasua, anambia fulani mbahili, fulani mkorofi, mara kupiga. Kwa hiyo chagua mwenyewe. Tunafahamiana sijui eh? Na wewe kaombe ushauri. Ukiona bado hujaridhika, ingia kwenye istihara. Tatizo letu Waislamu sisi leo tunaingia kwenye mikataba mikubwa, ndoa, mikataba ya kibiashara, mikataba ya tofauti tofauti, bila kumshauri Allah. Muislamu mambo yake habahatishi. Na tuna kauli yetu twasema wenyewe kama hadithi. Haya tena ndio twenda tia mkono kizani, kikamata nyoka. Muislamu atie mkono kizani? Muislamu atie mkono kizani. Muislamu mambo yake yote afanya kwa uhakika. Masahaba radhiallahu an walikuwa wanamshauri Allah kwa kila kitu. Sisi leo twafanya tu mambo yetu, hatutaki ushauri. Kwa hiyo ndio ukishakamata nyoka ndio kutia mkono kizani. Twende tukamtake ushauri Allah, yeye ndiye anajua kheri na shari. Sawa. Hata hao utakaokwenda ukamwambia babu, basi hebu angalia, aitwa Fatuma Salum, sawa, hata kudanganya tu, elimu yake inaishia pale, uko kwenye nyuma haoni, au yuko mtu ana uwezo huo akaona mpaka huko nyuma, hawezi kuona. Lakini elimu ya Allah inaona ndani, inaona nje, inaona juu, inaona chini, inaona kheri, inaona shari. Yani ni kujisumbua. Nenda akapige magoti, ambie ya Rabbi, in kunta ta'lamu khairan fiha wa in kunta ta'lamu sharran fiha, kesi imekwisha. Mwambie hivyo, wala si lazima kwa Kiarabu, hata kwa Kiswahili. Ukimaliza kutoa salamu, nyanyua mikono kwambia Rabbi, ikiwa unajua mwanamke huyo ana kheri na mimi ya kunisaidia dini yangu na dunia yangu, ya Rabbi msogeze karibu, uifanye ndoa hii iwe sawa sawa na iwe rahisi kufanyika. Ikiwa kinyume chake, mpeleke mbali, uniletee mwingine nzuri kuliko huyo. Tatizo letu jengine sisi, mtu akishaiona pua hizi mama, kama hamna kheri Allah ataitia, basi subiri aitie. Kaitia sawa, maana naye ana khiari yake, si ndio? Hajaitia utajijua mwenyewe. Lakini cha msingi zaidi jamani, ushauri wa Allah kila wakati, kula yaumin huwa fi sha'ni, kila wakati yupo kutusikiliza. Nafahamiana eh? Hakuna sura maalumu, hakuna wakati maalumu, hakuna swala maalumu, alimradi iwe swala ya sunna tu basi. Maana nyingine sunnatul haja, swali sunnatul haja, au sio?
Istikhara kumtaka ushauri Allah jalla jalal, hata sunna ya kablia unamtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiamua mwenyewe kwamba naswali swala maalum kwa ajili ya kutaka istikhara kwa Allah jalla jalal, pia uzuiwi. Nafahamiana? Ndio utaratibu wa maisha. Hata kazi, unataka kwenda kufanya kazi, we nenda kwa Allah, mwambie Rabbi, kazi hii mimi itanisaidia? Atakwambia sawa. Ukiona sawa sawa, ukiona si sawa kubali matokeo, sio ugeuke Balaamu bil ma'mur. Allah amempigia mfano wa mbwa akasema, famathaluhum kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Kama mbwa, mbwa ukimwinga atoa ulimi, ukimwacha yeye atoa ulimi. Kataka ushauri, Allah akamkataza, alafu asema labda pengine jana nilikosea, itakuwa enda taka ushauri mwingine, unamtania. Maana bora iwe hujapata jibu urudie tena, sio hapo hapo, usubiri na majawabu utakayoyapata ukubaliane nayo, ndio ndio, hapana hapana. Ikiwa unaona kwamba mie pale siwezi kosa, basi usitake ushauri, kaingie utie mkono kizani. Ukikutana na pesa utachota, si ndio kizani? Ukikutana na nyoka takung'ata, utajua wewe. Kuna kijana mmoja alinijia akaniambia, ustadi, nataka nimuoe mwanamke fulani, hebu mpime. Hami anapima, nina tepu wapi mimi hapa? Mambo mengine yachekesha. Nikamwambia, kwani hujafanya istikhara? Nimefanya, lakini naona kama ile ndoto niliota ile si ile ile. Nikamwambia umuongo wewe, kushapenda nenda kaoe, taki nihangaisha mia. Sio kwamba huelewi, ushaelewa wewe, lakini unaona majawabu yamekuja kinyume na ridhaa yako, unalazimisha, nenda kaoe. Kaenda kaoe. Hey, yuko kama hii chupa ang'ara kwa ndoa nzuri kama hii chupa ukimwona. Sasa jamani, sisi tuwe karibu na nani? Allah jalla jalla, kila kitu kitakaa sawa. Umeelewana eh? Muda umeenda sana, tuache hapo. Tutakutana tena Ijumaa biidhnillahi tabaraka wa taala. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu ta'ala ala khayri khalqi Muhammad